Ya mchungaji kiongozi Baba Mwankenja kwa kunipa huu mwaliko pamoja na baraza zima la wazee. Mungu hapo, nimefurahi kukuona, pia kazi yako ni njema. Kama baba alivyosema, majina yangu naitwa Beth Zani, natokea kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, ushirika wa Boko. Na Mungu amenipa hii neema kusema na moyo wako kwa dakika chache ambazo ziko mbele yetu. Naomba ujiambie ya kwamba mimi sio mtu wa kawaida. Sema mimi ni mtu wa thamani. Ndivyo ulivyo katika jina la Yesu. Naomba ufungue pamoja na mimi kitabu cha Waefeso sura ya 4, Efeso sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Wakati tunafungua hilo neno hapo, na mimi napenda kuungana na ndugu zangu. Kwanza niwapongeze kwa kazi kubwa ya ujenzi wa kanisa. Hii kazi sio nyepesi, lakini mimi pamoja na familia yangu na sisi tutashiriki pamoja kuweza kutoa mifuko 10 ya simenti. Efeso 4:1 mpaka 7 nitawatangulia kusoma kwa jina la Yesu. Kwa hiyo nawasihi mimi niliyefungwa katika Bwana. Huyu ni Paulo alikuwa akiliandikia kanisa la Efeso. Kama ambavyo leo nimesimama mbele yako nikizungumza na kanisa la watu wa mahali hapa. Mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Mwili mmoja na roho mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Lakini kila mmoja wenu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Somo langu nimelipa kichwa kinasema umoja katika mwili wa Kristo. Umoja katika mwili wa Kristo. Na tunaposikia neno umoja ni tofauti na pamoja. Tunaweza tukawa tuko pamoja lakini hatuna kitu kinaitwa umoja. Tunapozungumzia umoja ni suala zima la muunganiko. Tunapozungumzia umoja ni suala zima la mshikamano na ushirika kwa pamoja. Tunapokuwa tupo ndani ya hili kanisa, unaitwa ushirika wa Mbezi Luis. Ina maana ni watu ambao wamekaa mahali pamoja lakini kwa umoja, na ndio maana ukaitwa ushirika. Kwa hiyo unaposikia kitu umoja, ni kitu cha kushikamana, ni kitu cha kuambatana, ni kitu cha kushirikiana. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa huu umoja tunataka tuuangalie katika kipengele cha mwili wa Kristo. Ninapozungumzia mwili wa Kristo ni kwa habari ya kanisa. Hilo kanisa sio jengo, bali ni mimi na wewe. Haleluya, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Paulo anasema hivi, anasema mimi niliyemfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa. Tunapokuwa ndani ya kanisa, tunajua ya kwamba kila mtu ana wito. Haleluya. Ni rahisi kuona ya kwamba labda wito uko tu kwa mchungaji. Ni rahisi kuona labda wito uko tu kwa mwinjilisti. Lakini kila mmoja, maadamu Mungu aliruhusu uzaliwe, aliweka wito ndani yako. Na hakuna mwanadamu ambaye amekuja duniani kukaa kwa hasara. Mara nyingi mimi huwa napenda kusema hivi, ndani ya kanisa hakuna mtu anaitwa muumini, bali ndani ya kanisa tuna watu wanaitwa watendakazi wa Mungu, kwa sababu kila aliyeko ndani Lakini Mungu ameweka ndani yako kitu cha kuomba. Unaweza ukawa sio mtu unaoomba, lakini Mungu ameweka ndani yako kipawa cha kuona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ni nabii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila aliyeko ndani ya kanisa, ndio maana nimetangulia kukwambia, sema ya kwamba mimi sio mtu wa kawaida, kwa sababu wewe sio mtu wa kawaida. Kuna wito ambao Mungu ameuweka ndani yako, na kujua sasa wito ulionao, ni lazima wewe ukae chini kuwa na ushirika na Mungu. Mtafute Mungu kwa bidii, alafu Mungu atakuelekeza who are you, wewe ni nani, wito wako ni nini. Jisikie vibaya kutembea kwenye dunia bila kujua wito ulionao, kwa sababu usipojua wito ulionao utatembea tu kama bendera inayofuata upepo. Hutakuwa na maono, hutakuwa na malengo. Bwana Yesu asifiwe. Hutakuwa unajua nini nifanye, nini nisifanye. Kwa hiyo kwa maana nyingine naweza kukwambia wito ndio unaomsababisha mtu atembee katika mstari ulionyooka. Wito ndio unaomsaidia mtu awe jinsi alivyo. Wito unamfanya mtu avaaje, aongeaje, atembeaje, aishi vipi, wito ulioko ndani yake. Sasa nimesema ya kwamba kichwa changu kimesema kwamba umoja katika mwili wa Kristo. Huu wito ambao tumepewa sasa, kila mmoja mmoja tunatakiwa huu wito tuweze kukaa nao kwa umoja. Haleluya. Kile kipawa na karama ambayo Mungu ameweka ndani yako, unapokuwa uko ndani ya kanisa, ina maana hicho kitu kinatakiwa kisaidie kanisa. Wito ulionao unatakiwa usaidie kanisa, na ndio maana tunasema tunataka sasa kukaa kwa umoja. Ukichanganya wito wa mchungaji, wito wa mwinjilisti, wito wa mzee wa kanisa, wito wa waombaji, hivi vitu vikikaa vyote kwa pamoja, kuna kitu kikubwa cha ajabu kitafanyika ndani ya kanisa. Lakini kila mtu akiangalia wito wake, alafu akaamua kujimega upande huu, mwingine kuelekea kushoto, mwingine kuelekea kulia, tutajikuta ya kwamba hatuna kitu kinaitwa umoja ndani ya mwili wa Kristo. Sasa ili tuwe na umoja ndani ya mwili wa Kristo, ni lazima wito tulio nao au vipawa. Ukisoma hapa mstari wa chini, anasema kwamba kila mtu amempatia kipawa kwa kadri ya neema yake. Kwa hiyo hivi ninavyozungumza, alikuwa anaongea kwa baba mchungaji ya kwamba kuna watu wengine hawaji siku ya maombi, wanasema hawajui kuomba. Hakuna mtu alizaliwa anajua kuomba. Hakuna mtu alizaliwa anajua kuhubiri. Hakuna mtu alizaliwa anajua kuongoza. Isipokuwa kila mtu Mungu ameweka kitu ndani yake. Sasa hicho kitu unashindwa kukifanyia kazi kwa sababu wewe mwenyewe umeshindwa kujitafuta mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo watu waliokaa kwenye viti sai tumekalia hazina kubwa mno. Yaani wewe ulipo hapo ni hazina kubwa mno mbele za Mungu, lakini hata dunia inatakiwa ione na ijue hazina ambayo Mungu ameweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika hivi vipawa na wito ambao Mungu ametupa, kuna namna ambavyo inatakiwa tuenende. Kuna namna ambavyo tunatakiwa tuenende. Sasa mimi naweza nikasema wito una sifa zake, au kipawa ulicho nacho kina sifa zake. Yaani kuna vitu ambavyo unatakiwa uwe navyo ndio wito wako utakuwa umekaa vizuri zaidi. Ukisoma huo mstari wa pili anasema hivi, nitasoma wa kwanza b alafu naunganisha wa pili. Mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole. Kwa unyenyekevu wote na upole.
Narudia kuongea na mtu wa hapa Mbezi Luis ya kwamba usije ukajiona kwamba umekaa wewe ni muumini. Wewe sio muumini. Na mimi nilipoijua hiyo siri ndio nilipoanza sasa kutaka kujua mimi ni nani, wito wangu ni kitu gani. Unacho kitu cha thamani ndani yako. Na wakati mwingine Mungu anashangaa sana kwamba kwa nini huyu mtu amekaa hivyo? Kwa nini huyu mtu bado hajui kitu ambacho nimekiweka ndani yake? Kwa nini hajui kwamba kuna watu wengine wanasubiri hiyo kipawa na wito ulioko ndani yako ili waweze kusikia, waweze kufaidika? Bwana Yesu asifiwe. Sasa wito ulionao ili uende vizuri, kuna kitu kinaitwa unyenyekevu. Na kanisa la nyakati za mwisho tunafeli sana katika hiki kipengele. Na ndio maana unakuta kitu kinaitwa umoja ndani ya kanisa hamna. Na leo nimekuja kuongea na kanisa ili tuanze kujitoa magamba. Kama kuna wito ndani yako umechanganya kitu kinaitwa kiburi na unyenyekevu, uanze kuondoa na kuvua kiburi, ujivike unyenyekevu. Ukiwa mnyenyekevu utamtii mchungaji wako, ukiwa mnyenyekevu utamtii kiongozi wako wa ndani ya wito ulioitiwa. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anagundua ya kwamba katikati ya wito ambao mtu anakuwa nao, kama hatakuwa na kitu kinaitwa unyenyekevu, roho ya umoja haitakuwepo, kwa sababu tunajua kinyume cha unyenyekevu ni kiburi, na ni rahisi sana Mungu akawekeza kipawa ndani yako kikubwa sana. Mara nyingi wanapenda kutoa mfano kwa waimbaji, maana ndio wamekuwa wasumbufu kweli. Nilikuwa najiuliza sana, hivi kwa nini waimbaji wakishakuwa na karama hiyo, yani imepanda juu, kwa nini wanashindwa kuishi kwenye ndoa? Kwa nini wanashindwa kuishi kwenye ndoa? Especially wanawake. Na kuja kugundua ni kiburi tu. Mungu kainua jina lake kutokana na ile karama na wito ambao ameuweka ndani yake. Anafika mahali anaanza kuona mume wake hana sifa kama za kwake. Anaanza kujiona ya kwamba huyu mwanaume alikuja kwangu kwa bahati mbaya, hakustahili kuwa mume wa kwangu, kwa sababu ule wito utakapoanza kunyanyuka na kile kipawa kikianza kunyanyuka, kawaida ya kipawa huwa kinavuta watu karibu yako. Hujanielewa? Kipawa cha mtu kikikaa vizuri, ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu, kuna mafuta yanatiririka juu yako ambayo tunaita upako, na asili ya upako unavuta watu kukuweka karibu nao. Na upako ukiwa mkubwa unakuweka hata karibu na wafalme. Sasa ukishaanza kukaa karibu ya wafalme, unaanza kuhisi ya kwamba mume aliyekuoa hakuwa type yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo anagundua ya kwamba katika wito, ili wito uende vizuri, cha kwanza ni unyenyekevu. Na kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5:17 anasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili mimi nipate kuwakweza kwa wakati wake. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari. Haijalishi una upako, una mafuta, una karama kubwa kiasi gani, ukiomba watu wanafufuka, ukiombea wenye kansa wanapona. Mungu anasema ndani ya karama na wito niliyokuwekea, nyenyekea chini ya mkono wangu ulio hodari, ili mimi nipate kukukweza kwa wakati wake, kwa sababu ndani ya unyenyekevu ndipo ulipofunga fungu la umoja. Mtu asipokuwa mnyenyekevu hawezi kuwa na kitu kinaitwa umoja. Na tunajua ya kwamba umoja ni nguvu na utengano ni dhaifu. Kitu chochote ili tuweze kushinda ni lazima tuwe na umoja. Kanisa la nyakati za mwisho hatutaweza Kwenye umoja. Sasa huu umoja hautaki kitu kinaitwa kiburi. Mungu akakupa sauti nzuri sana, unaimba, unaimba, yaani ukiimba kama kakaangu hapa, sijui ameimba wapi, yaani ameimba mpaka huku ndani nimesikia kufurahi, kumechangamka. Ukishakuwa na hiyo karama au Mungu kakupa huo wito, basi ndani ya kanisa atataka mchungaji amsikilize yeye, wazee wa kanisa wamsikilize yeye, yaani watu wote kanisani wamsikilize yeye. Who are you by the way? Kwa sababu kipawa na karama anayetoa ni Mungu. Kipawa anayetoa ni Mungu. Kama anatoa Mungu, anakualika, nyenyekea chini ya mkono wangu ulio hodari, nitakukweza kwa wakati wako, si kwa ajili ya wewe. Sasa kwa nini Mungu amekupa kipawa kizuri cha kuimba, alafu unataka kujiona wewe ni superstar? Kwenye hii dunia hakuna superstar mmoja tu zaidi ya Yesu. Yesu peke yake ndiye superstar katika huu ulimwengu. Sawa, wakati akiamua kuchomoa alichokiweka ndani yako, anakuchomoa kupeleka kwa mtu mwingine. Na ndio maana Paulo anasema ili wito wako ukae sawa, nyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari. Haijalishi unahubiri kiasi gani, mpaka mataifa ya Ulaya yanakujua, lakini kama huna kitu cha unyenyekevu, ni wewe ni bure mbele za Mungu. Haleluya, mtu wa Mungu. Tumeona watu wangapi walikuwa na vipawa na karama nzuri katika wito ambao Mungu amewaitia, alafu leo hii hawapo tena. Sio wamekufa, wanaishi lakini hawapo tena. Ukichunguza ni kitu kinaitwa unyenyekevu. Na kwa sababu hii ni siku tunahitimisha siku ya maombi ya wanawake, au nimekosea? Mchungaji, niruhusu niongee sana na mwanamke, niruhusu niongee sana na mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kitu Mungu ameweka ndani ya moyo wangu kusema na wamama, kusema na wavaa magauni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unyenyekevu ni vazi. Ujapokuwa umeumbwa ukawa mzuri wa kupendeza, unavaa nywele ya 300,000, unapaka makeup ya 100,000, unavaa kiatu cha mchuchumio kizuri. Mungu kakuumba kakuchora, amekuumba Jumatatu, sio Jumamosi, tena Jumatatu asubuhi. Yaani ukitokea tu mahali mtu anasema wow. Lakini kama huna kitu kinaitwa unyenyekevu, sifuri sifuri. Hakuna mtu atauona huo urembo wako, hakuna mtu ataona hayo mavazi yako. Lakini ukiwa atakujua ajabu ajabu, mimi wanasema hata kama umeumbwa ukapigwa pasi, alafu hata sura ikawa imegeukia kushoto, alafu hata jicho moja likawa limefunga, lingine linaangalia, lakini kama nimevaa kitu kinaitwa unyenyekevu, thamani yangu ni kubwa kuliko yule ambaye ameumbwa na kuchorwa vizuri sana. Kwa sababu ya kitu kinaitwa unyenyekevu. Na nikibaki kwenye unyenyekevu, Biblia inaniambia nitakuzwa na Mungu wala sio wanadamu. Nimegundua wahubiri wa kike, waimbaji wa kike, watoa mapepo wa kike. Mungu wangu, yaani wakishajulikana tu kidogo, wakishajulikana tu kidogo, ni tatizo. Yaani unajikutaga wewe nani? Unajionaga wewe nani? Eh? Kwa sababu Mungu yeye ndiye anayetoa na kugawa hivyo vitu vilivyoko ndani yako. Kuna mtu mmoja akaniambia hivi, unajua mtumishi wa Mungu, yaani mimi Mtoto nilikuwa sina ufahamu vizuri, ila nimegundua nilishinikizwa tu na wazazi. Anashindwa kujiambia ya kwamba Mungu ameninyanyua, nimekutana na watu wakubwa, kiburi kimeanza kuwaka ndani. Mwalimu, nisaidie nini nifanye kujikumbuka hiki kiburi ili ninyenyekeze wangu. Matokeo yake yeye anasema sio shida iko kwangu, shida iko kwa mtu niliolewa naye, hana hadhi ya kuwa na mimi. Mwanzo wakati unaolewa naye, haleluya. Tena siku namtambulisha ukawa unasema yaani wewe ni kila kitu, wa kwangu wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mabinti ambao hamjaolewa, niwarekebishe kauli. Mnapokuwa mnaambiwa mtambulishe waume zenu siku ya harusi, weka akiba ya maneno, weka akiba ya maneno, maana wanaongeaga yote. Wa kwangu wa moyo, usingizi wangu wewe, pole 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 pole, kwa sababu kwenye moyo wako hakuna room ya mwanadamu, kuna room ya Mungu peke yake. Kwenye moyo wako kuna room ya Yesu peke yake. Ukianza kusema tu wa kwangu wa moyo, Yesu anasema umeanza kuweka wapangaji kwenye moyo wangu, nitaondoaga hao wapangaji. Unyenyekevu. Paulo anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, lakini anakuja kusema katika huo unyenyekevu kuna kitu kinaitwa upole. Nikawa naitafuta nini maana ya upole. Hivi upole ni ujinga? Ameongea kitu kizuri sana, wala upole sio ukimya. Ngoja nikusomee hiki kitu nimekipata kwenye kamusi ya Kiswahili, ikaniambia hivi, ikasema upole ni hali ya kutokuonyesha madhara kwa mtu. Unasikia? Ni hali ya kutokuonyesha madhara kwa mtu. Alafu huo upole huwa unaambatana na kitu kinaitwa utulivu. Ni hali ya kutokuonyesha madhara kwa mtu yeyote. Nikisema hivi, ina maana hata kama kiongozi wako ndani ya kanisa amekukosea, hutakiwi kuonyesha madhara kwake, si ndio? Watu wa Mungu? Hata kama mume wako amekukosea, hutakiwi kuonyesha madhara. Hata kama mke wako amekukosea, hutakiwi kuonyesha nini? Madhara, kwa sababu hapa tunalinda kile kitu kinaitwa wito na karama ambayo Mungu ametupa. Yaani ukishajiona una wito, ukishajiona una karama, vinatakiwa kulindwa na kutunza hivi vitu. Sasa ili uvitunze sana, cha kwanza kuna kitu kinaitwa unyenyekevu, cha pili kuna kitu kinaitwa upole. Tunaposema usiwe na madhara kwa mtu mwingine, sio tu kumpiga maneno mabaya, maneno machafu yatakayoumiza moyo wa mtu, hayo ni madhara. Kwa hiyo mtu ambaye anatoa matusi na matukano, ana kitu kinaitwa upole ndani yake. Haleluya, Bwana Yesu.